Kumekucha, kumekucha, kumekucha. Kila kukicha wanasimba wanazidi kupata pressure, wanazidi kupata miemuko, wanazidi kupata taabu kupitia vyombo vya habari vya wachambuzi wengi hapa nchini. Si wanalipwa hela, si mnapewa nini? Mimi hata sielewi nyinyi wachambuzi mna shida gani? Mnakuwa mnaizungumzia klabu ya Simba vibaya, mara Simba haina pesa, Simba wanaleta ujanja ujanja, Mo sijui anafanya fanyaje, yani mpaka sisi kwa sisi ndani ya uongozi wa Simba wamekuwa tena hawaaminiani viongozi. Mashabiki wanazidi kupata pressure na kuanza kuzungumza habari ambazo hazipo ndani ya Simba. Sasa ifike kipindi wachambuzi, nyinyi ni wachambuzi wa taifa ambao mnategemewa sana katika hili taifa la kuchambua mpira. Hebu chambueni mpira vizuri. Tetesi msihusishe wachezaji ambazo Simba Sports Club yeye hajatangaza. Simba Sports Club anapata taarifa zake rasmi kupitia Simba App na mitandao yote ya kijamii maalum, na sio tu mchambuzi sijui Nasri umeamka Hansi, sijui Hansi umeamka unatoa taarifa ya Simba Sports Club. Kimsingi mnazikosea. Hizi ni taasisi kubwa za mpira, hizi ni taasisi ambazo zimefanya kazi na zinaaminika katika habari ya vyombo za media hapa Tanzania. Sasa mnapokuwa mnachambua vitu vyenu, hebu kuweni makini sana. Hatukatai tetesi zipo za wachezaji mbalimbali, lakini zungumzeni uliokuwa ukweli. Msizungumze upande mmoja vizuri afu upande mmoja mkauponda. Hizi ni timu zote za Tanzania na timu ambazo zinaishi katika ardhi ya Tanzania. Tunaombeni muiache Simba Sports Club, wanafanya jambo lao kwa umakini, wanafanya mambo yao kwa utaratibu mzuri kuelekea msimu ujao, basi waweze na wenyewe kujenga timu vizuri kabisa katika weledi mzuri. Sasa haya mambo yanayoendelea ni upotoshi. Wanasimba ni waombe msiteteleke, yani muwe katika hali nzuri, wala msiwafuatilie sana wachambuzi. Najua Tanzania tuna nguvu sana kwenye media kwenda kuifuatilia mitandao ya kijamii, but msije mkaangalia mkaingia kwenye majaribu. Sikilizeni, kuna msemaji, kuna Simba app. Kama una tofauti basi ulizia katika app nzuri ya Simba inaweza kupata taarifa hiyo. Nazungumzia achana na mambo ya mtandao, vyombo vya habari vinavyochambua ujinga, achana na. My name is Pablo.